Yes, kwenye Malkia wa Nguvu na tunaye Malkia wa Nguvu ambaye pia ni Feza Kessy. Ni msanii wa Bongo Flava, amekuwa of course anafanya vizuri kwa namna yake. Kwanza kumaintain mpaka kwenye hali hii ambayo pia leo Feza Kessy yupo ni jambo kubwa sana. Kwanza hongera sana kwenye hii.
Asante Roy.
Tumeona masters wengi sana ambao pia walikuwepo kipindi kile Feza anaanza na mpaka sasa hivi wengine hatuwaoni. Kwanza sio jambo dogo, si ndio eh?
I guess, asante.
Okay. Siri ni nini?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kivipi?
Ndo siri yenyewe ni Mungu tu.
Okay.
Ndo ameamua iwe hivyo.
Okay.
Sio mimi.
Isingekuwa mziki leo hii, leo Feza Kessy ungekuwa wapi?
Good question. Aidha kati ya mwanasheria au mfanyabiashara tu mkubwa ya.
Sasa kwa nini sasa mambo ya mziki?
Umeniambia isingekuwa. Mziki was my first love. Tangia mdogo. Babangu alikuwa mwanamuziki, kwa hiyo nilikuwa kwenye nyumba ya muziki. Ni kitu ambacho nakipenda. Mdogo wangu pia ni mwanamuziki, he's a rapper. I love music. Iko kwenye damu naweza kusema. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa natakaga tu kufanya. Yeah, so but kuna acting sasa hivi nafanya na businesses zinakuja very soon inshallah. Yeah, lakini music itabaki kuwa my first love.
Nice. Lakini pia Feza ni muda mrefu unajua hujatoa ngoma. Labda pengine sijui ni kitu gani kinakukwamisha, labda kuna kitu ambacho labda kina
Issue ilikuwa mambo ya label. Hawakufanya walichotakiwa kufanya kina DB Records, kwa hiyo obviously ikani delay vitu fulani. Na ukirudi nyumbani ukijaribu kupush mziki wako mwenyewe, wana expect kwamba iwe kwenye level kubwa kwa sababu uko signed. Wana expect iwe kubwa na unakuta sasa hiyo unatumia nguvu zako mwenyewe. Kwa hiyo management hivyo imenirudisha nyuma.
tunapiga story na baadhi ya mastaa wengine hawatamani kabisa kuingia kwenye lebo. Sasa ukiniambia kwamba labda pengine management ndio imesababisha wewe kutokutoa ngoma na kushindwa kumaintain kupitia career yako, tunashindwa kuelewa. Kuna baadhi ya wasanii wapo kwenye lebo wanatamani kutoka kwenye lebo. Kwa nini imekuwa hivyo?
Si hata mimi ndo natamani kutoka kwenye label ndo niendelee. Yani I wish ningebaki kama independent, at least zile hustle zangu watu walikuwa wananiheshimu wakiona napambana. Imebadilika kuonekana unaingia kwenye label alafu huna funds, huna hela za kupush muziki wako. Watu wanakuwa hawakuamini. Wanaona huyu dada naye mbaili bwana. Unajua kwa sababu kuna levels kwenye muziki na kuna support pia kwenye hizo levels. Underground ana support yake, unavyoendelea kukua una support yako. Na inatakiwa ifike sehemu ambayo na wewe unaweza ukabeba watu na ukasapotiana. Kwa hiyo katika kukua ilionekana kama nimekua sana, lakini sasa when the label haikufanya ilichotakiwa kufanya, unakuta bado niko kwenye status ya kupambana mimi mwenyewe kila kitu. Kwa hiyo kwa uzuri au kwa ubaya ndio kilichotokea, ambapo contract ilikuwa inaisha mwaka huu. No, mwaka jana mwishoni. Lakini bado nilikuwa na maongezi na kina D'banj kuhusiana na swala la kunicompensate kwa sababu kuna hela itakuwa nirudishiwe. So bado tunazungumza lakini hivyo.
Kwenye Trace Awards mwaka huu Zanzibar, tulikuona na D'banj, of course tunafahamu pia alikuwa ni host wa ile shows na nini. Tukaona kuna baadhi ya picha ulizipost kwenye IG yako, labda pengine kuna mazungumzo mliyozungumza wakati mmeonana Zanzibar.
Yes, tuliongea before that na tukaongea pia baada ya hapo, na pia kuna trip nyingine ambayo tunatakiwa tukae tuzungumze in Lagos. Baada ya hapo ndo tutajua nini kinaendelea, kama nitakuwa mwenyewe independent na kama wataweza kucompensate kwa sababu kuna vitu vingi hawajafanya walitakuwa walipe. Kwa hiyo tutaona, nitawajuza.
Mimi kitu ambacho pia labda pengine kwa shabiki ambaye anampenda Feza, anamfuatilia vizuri sana mziki wake, anaweza kana anajiuliza maswali haya. Feza alijump kutoka kumenejiwa kutoka Tanzania mpaka Nigeria, na tunaona kuna baadhi ya wasanii wa kike, watu kama wakina Zuchu wako ndani ya lebo ambazo pia ziko nyumbani. Huoni kwamba kuna namna ambavyo mziki wa Feza ulikuwa unashindwa kumaintain hapa nyumbani na huko mbele sio kivile?
Nadhani labda niseme sikubahatika kupata labda management nyumbani Tanzania. Walioniona ni watu waliokuwa huko nje. Sasa ukipata opportunity kama ile hauilali, unajaribu kuonyesha ujuzi wako. Kwa hiyo that's what happened. Hapa nyumbani sikupata management team ambayo ilikuwa inasema itanishika mkono.
So yeah, nilienda na wale ambao wananishika mkono.
Lakini you wish kuwa na management ya nyumbani.
Kwa kipindi kile nilikuwa natamani sana kuwa na management ya nyumbani kwa sababu bado nilikuwa nakuwa, bado nilikuwa nahitaji presence ya Tanzania kabla ya kwenda like ku international, but pia kulikuwa kuna kama bridge ya Feza amekaa sana ki-international, Feza amekaa sana kizungu, Feza amekaa sana, yeah. So ilivyotokea nikasema hii ni opportunity nzuri. Haikwenda ilivyotarajia, but ni mipango ya Mungu. Yeah.
Okay, ukiona kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri sasa hivi, umeanza nao na kuna gaps ambazo labda pengine kwamba Feza hapa ni midray kidogo, wamekuja wasanii wadogo na wadogo zangu wana take attention, kuna namna ambayo inakukata.
No, nadhani kwa sababu pia mziki uko sana kwenye damu. Yani mi mziki pia mwanzoni, au niseme at my core, mziki naifanya kwa sababu naipenda, sio kwa sababu ya vitu vingine. So unajua ukishaipenda kitu sana, even if I work sana, kwa sababu ni kitu unaipenda, unakuwa tu ni kama baby wangu, mtoto wangu wa kwanza. You don't give up on it. Wanapokuja watu wengine wana rise na wana make, obviously I'm proud. Yeah, I'm proud kwa sababu kila mtu ana njia yake ya ku make it. Alafu pia sio kitu kizuri kujicompare na watu, whether wamepita au wanakuja, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu amemweka. Kwa hiyo mimi personally ukiniuliza mpaka najulikana Feza hapa ni huo muziki ambao labda haijaenda inavyotakiwa, lakini kuna kitu nimefanya, ndio maana kuna Feza. You know what I mean? So kwa udogo au kwa ukubwa huo, I appreciate nilipofika. Yeah.
Na kusana na comment za watu wengi sana juu ya appearance yako. Watu wanadai kwamba Feza bwana una uzungu mwingi sana, ndio maana wabongo wanashindwa kuzingatia.
Hata mimi nimepata hiyo sana. It's sad. Yani inanihuzunisha kwa sababu mimi ni Mbongo, mimi ni wa Arusha, lakini nimekuwa na exposure nyingi ambayo kidogo imenifanya sijaweza kuwa na nani, inaitwaje niseme? Yaani wabongo wameshindwa kunielewa. Wamefeel kwamba huyu dada ni matawi fulani, huyu sio wa kwetu. Which is sasa hakuna kitu naweza kufanya kuhusiana na hicho, lakini mimi ni Mwarusha, nimelelewa Arusha, sema ni sijui ni malezi au nini, ni hivyo tu. Yeah.
Sasa una maintain nini? Una maintain hii vipi hao kwa mashabiki zako?
Kumaintain nini?
Yaani kwamba kuaminisha kwamba wabongo jamani, mimi ni mbongo sio mtu wa nje.
Nilijaribu kuaminisha kipindi kile nafanya kazi Clouds. Nilijaribu, hata nakumbuka Boss Ruge aliniambia inabidi ukae na wabongo, muelewane nao, wakuelewe wewe ni mtu wa aina gani. Mbona mimi nakuelewa, make sure wakuelewe. Kwa hiyo nilijaribu kumix. Lakini bado haikuwork. Kwa hiyo sijui ni kwa nini wameamua tu yule ni mtu fulani wa kizungu akishua. I don't know. Yeah, labda ndo njia yangu. Labda sasa hivi ndo ingekuwa labda nakuja kwenye muziki, labda huu ndo ungekuwa muda wangu wa ku make it vizuri, kwa sababu unaona kila mtu anataka kwenda global, sio kama zamani, but ndo hivyo. Na sasa hivi siko kwenye speed sana ya kurudi kwenye muziki. No, I'm taking my time. Yeah, siko kwenye speed hizo.
Niko na story moja ambayo labda pengine leo nitapata majibu sahihi. No, na, yaani, hii juu ya mashabiki zako. Juu ya mashabiki zako. By the way, wakati mara kwanza wakati tunaanza kufanya interview nilikuuliza kuhusiana na kuachia ngoma. Umekuwa ni msanii ambaye pia hujaachia ngoma muda mrefu na mashabiki wana kiu sana kusikia ngoma ya Feza. Feza, na ni story ambayo nilionayo ni kwamba umewahi kufanya ngoma na Harmonize.
Yeah.
Na ngoma hiyo mpaka leo haijatoka na ina takriban kama miaka 3. Na kuna misunderstanding hapa zimetokea kati yako na Harmonize kwamba kuna video itakuwa itoke. Harmonize akawa mgumu kitoko kwenda kushoot video na nini na nini. Hem, tuambie hii kuhusiana na hii.
Nimefanya nyimbo na Harmonize. Obviously na zaidi ya miaka 2 sasa.
Miaka 2 eh?
Yes, ni miaka 2.
Kumbe nilikuwa sijakosea.
Hujakosea, tulivyofanya ile kazi ya wote, which I think nilifanya kazi nzuri sana kama video vixen. Kwa hiyo kulikuwa kuna makubaliano ya kazi baina ya mimi na yeye. So kazi haijatoka.
Miaka 2.
Yeah, haijatoka kwa sababu yeye naye ana reason zake.
Yeah, kwa hiyo nikamwambia vipi? Bado, muda bado, muda bado, muda bado. Kwa hiyo ndo muda bado mpaka sasa hivi muda bado.
Sababu ni nini? Miaka miwili unajua sio haba eh?
Sababu naopewa ni muda bado kwa sababu ana management, ana team, ana mipango yake, ana ratiba zake. Na mimi pia nilikuwa na za kwangu. Kwa hiyo pia za kwangu zilivurugika that time.
HARMONIZE amefanya ngoma nyingi sana na wasanii wa kike hapa. Fina amefanya naye nyimbo na imetoka mpaka na video, lakini pia Abby Chams amefanya naye nyimbo imetoka hapo.
Yes. Yes.
Kwa nini ngoma ya Feza Kessy iwe muda bado?
Ni ya miaka miwili.
Miaka miwili yeah.
I don't know. Kwa sababu hajanipa jibu ambao straight. Labda bora hata angeniambia nyimbo mbaya au labda staki. I don't know. Mimi ameniambia tu bado wakati wa kuitoa bado. Ndio jibu nilopewa.
Wewe unavyoona muda bado?
Muda mpaka umeshaisha. Huwezi kulazimisha hizi vitu. So yeah, unamwachia Mungu.
Zinakukata labda kwa namna moja ama nyingine.
Absolutely. Yani mimi ni binadamu. Zinakata kwa sababu kila mtu ana mipango yake, lakini hata mimi na plans. Yeah, kuna plans. Unategemea at a certain time ufanye ABCD. Kwa hiyo inapokuwa haiji ile kitu, lazima itakukata.
Video umesha shoot?
No.
Ni audio tu ipo tayari.
Yeah.
Na audio unayo vile vile pia nayo.
Yeah.
Si uiachie. Ukumlipa au kuna malipo alikuwa anahitaji?
No. Hapana.
Mlifanya for free kwamba bana win-win situation.
No, sio for free. Kulikuwa kuna makubaliano.
Okay.
Yeah.
Makubaliano wenyewe yalikuwa yapi?
Sasa ilichobaki hapa muulize HARMONIZE. Mimi nimesha ku hapo mpaka gari wake muulizeni. Cause unajua the thing is Bongo sometimes ukiwa mkweli sana watu wanaona unatafuta story una nini. Kwa hiyo sometimes naonaga tu ngoja tu ninyamaze nisiongee sana. Niache kazi ifanye izungumze. So I don't want kuongelea sana kuhusiana na hiyo swala. Ukweli ni kazi ilifanyika na ilitakiwa itoke 2 years ago na bado haijatoka. Simple. Anaojua ni kwa nini? Ni HARMONIZE.
Okay.
Yeah.
Lakini pia wewe unatamani kuachia nyimbo hiyo hiyo ambayo pia umefanya na HARMONIZE, si ndio?
Ah, hiyo nyimbo sasa imekuwa too old. Yeah, ni ya zamani. Na miaka miwili jamani. Ipumzike tu.
Na wewe unavyoona mipango hiyo haipo tena, si ndio?
I don't know. Kiukweli si.
Wasafi Soap, usafi kama wote.